Rais Uhuru Kenyatta ameagiza uchunguzi kufanywa mara moja kuhusiana na vifo vya watu wanne katika sehemu ya Masimba, kaunti ya Kajiado.
Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiangi ameomba msamaha familia za waathiriwa na kusema Rais Kenyatta ameamuru idara ya usalama kuhakikisha wale wote waliojeruhiwa wanapata huduma bora za matibabu.
Huduma ya Taifa ya Polisi kwa mara nyingine imejipata kubanwa baada ya watu wanne kuaga dunia kwenye maandamano katika sehemu ya Masimba kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Wakazi hao walikuwa wakiandamana kutokana na madai ya mizozo kati ya binadamu na wanyamapori katika eneo hilo. Watu wanne waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya polisi kuwapiga risasi. Serikali imeomba msamaha na uchunguzi unaendelea ili kubainisha hali iliyosababisha mauaji hayo.
Wananchi, ndugu zangu na dada, ninataka kuwaomba msamaha kama mtumishi wa serikali na binadamu na kiongozi na mzazi na ndugu na kama binadamu mwenzenu.
Mnamo Ijumaa asubuhi, halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA ilisema imetuma wapelelezi katika eneo hilo kubainisha iwapo maafisa hao wa polisi walitekeleza kazi yao kulingana na sheria. Viongozi wa eneo hilo wametoa wito wa utulivu huku wakihimiza serikali kuhakikisha kila juhudi inafanywa ili kuhakikisha haki inatekelezwa. Wakati huo huo, serikali inatafakari kutangaza marufuku ya kutoka nje usiku katika baadhi ya sehemu za Kerio Valley ili kukabiliana na utovu wa usalama katika eneo hilo. Msururu wa mauaji ulioshuhudiwa hivi majuzi na wizi wa mifugo umesababisha serikali kuzingatia uwezekano wa kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria ili kurejesha utulivu na kuhakikisha usalama wa wakazi na mali yao katika eneo hilo. Sarafina Robi, Darubini.